Maafisa jijini Nairobi watahitajika kujukumika zaidi kabla ya siku kuisha kwa kuandaa ripoti ya maeneo ya burudani na vilabu ndani ya mitaa ya makazi au karibu na shule. Amri imetolewa na mshirikishi wa eneo la Nairobi Katee Mwanza, inayoelezea maafisa wafanye juhudi kuzuia au kufunga maeneo hayo ya burudani. Hatua hiyo imetokana na malalamishi ya jinsi maeneo hayo ya burudani au vilabu vya starehe vimekuwa vikichangia uharibifu wa mazingira yaliyo karibu na watoto au familia.
Ni vitu ambavyo vinahitaji pia zidhibitiwe, kwa sababu ukiangalia vile miraa na muguka inauzwa, inauzwa kiholela, inauzwa mahali popote.
Baadhi ya matukio ya uhalifu na ukiukaji wa sheria yamehusishwa na maeneo hayo. Miezi ya nyuma kulikuwa na vuta ni kuvute wakati gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alitoa amri sawa na hii.
Let us be thoughtful to other people. If you have refused to soundproof, you have refused to provide access, then do your business in a different place. But let our children have peace. Let them sleep.
We have advised our people the process of putting soundproof, please, from the side of government, it is very expensive. And that is why we requested Governor Sakaja to give us 6 months for us to adjust accordingly.
Hatua ya Sakaja ilipingwa vikali na wafanyabiashara katika sekta hiyo pamoja na naibu rais Rigathi Gachagua, japo Rais Ruto alimuunga mkono Sakaja.
We are providing designated areas in Nairobi, in the CBD, in some parts of Westlands, some parts of Upper Hill, where you can play music as much as you want. But we will give our children peace in our neighborhoods.
Ensure that the standards of the city of Nairobi are the standards of the capital city of Kenya.
We do not support a bar that is 300 meters from the school. But sometimes the cases that crop up is who came first.
Tangazo hilo la Wizara ya Usalama wa Ndani halijapokewa vyema na muungano wa wamiliki wa vilabu.
Next week, we are planning a meeting with all the nightclubs, and we wish to call on the government, in this case the regional commander of Nairobi, to come and attend into our meeting so that for us to be able to solve this dispute and this issue. Because if we go ahead and close and raid investment that this government is calling on all of us to do it, it's going to be very painful on the employees that we've employed in Nairobi. It's going to have a very strong impact on the suppliers and the families, the numerous families that we support.
Tuko na watu wanatutegemea wengi. Kama saa hii tunahofia kuna watu hata watapoteza nini kazi zao.
Muungano huo unasisitiza haja ya kuwa na mazungumzo yatakayohusisha wadau wote. Franklin Wallah, K24, saa 1.